Na mpenzi mtazamaji wa Al-Amn TV pamoja na Amigo TV, bila kusahau Shamsuddin TV kutoka katika nchi ya Burundi, tayari tumefikia tamati ya hafla za ndoa mia kutoka hapa Tanzania. Hafla ambayo ni hafla ya kitaifa, hafla ambayo ni hafla ambayo itakuwa ni ya kihistoria, haitokaa isahaulika katika maisha ya Waislamu katika jiji hili la Dar es Salaam. Ninaye shehe wangu hapa ambaye ndio msimamizi mkubwa wa Al Hikma Foundation, na tayari jambo hili limeweza kukamilika. Na shehe wangu, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wabarakatuh.
Kwanza kama watangazaji kutoka katika nchi ya Burundi tunatoa pongezi kubwa kwenu. Ni jambo ambalo ni likubwa, ni jambo ambalo sisi kutoka Burundi ndio mara ya kwanza tunalishuhudia. Tumesikia ndoa 70 na sasa zimekuja ndoa 100. Tunazitoa pongezi kwenu. Allah azidi kukuhifadhini na kupeni makubwa ambayo mtaweza kuyafanya ambayo yataendelea kuwasaidia Waislamu na Uislamu kwa ujumla wake. Jambo hili lina ugumu gani kulitekeleza na lina wepesi gani kulitekeleza kama taasisi ya Al Hikma Foundation?
Alhamdulillah, kwanza nashukuru TV wa Burundi Al-Amnu, nashukuru sana. Kwanza kabla ya hapa nashukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametufanyia sisi kutupa afya, kutupa nguvu ili tusimamie kazi kama hii. Al Hikma Foundation kazi yake ambayo imesajiliwa katika nchi Tanzania kutoa huduma mbalimbali, elimu ya kidunia na kiakhira na huduma ya ujamii kama hii. Na leo tumejenga nyumba 100, watu 100 tumejenga kwa hizo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Al-Hikma yuko front, nyuma yake kwa watu wanatoa sadaka yao, na watu hao hawataki kujulikana, lakini inamtosha kabisa, Mungu anamjua. Sisi tuko front, lakini yuko watu nyuma wanatoa sadaka yao. Hii kazi ndugu yangu ni ngumu, na Tanzania unajua nchi kubwa, kuna zaidi ya takriban mkoa 28 au wanazidi kidogo. Kuzunguka kujua ni taka utoe kazi juhudi kubwa sana. Nashukuru watu wamesimamia mambo hii katika kamati mbalimbali wa Al-Hikma, wametoa juhudi kubwa sana. Mwaka jana ilikuwa watu 150 mingi katika huku watu ushaoana tayari kabla mwezi mbili tatu, tena wanatangaza kuoana upya ili akutabeli wewe. Sasa kama huo makini utaingia katika mateko hii, yani watu ushaoana kabla shahrain, si yataka kama watakuoana tena, yani akwambia ushaoana, wewe unafikiri bana harusi na bi harusi mpya, kumbe ushaoana, nataka kuchukua kukuumiza wewe mahari. Sasa watu wote sio sawa, wengine ambao hawaogopi Mungu. Kazi hii kwanza kwa kutumia kwa rahma ya Allah na uwezo wake na wajuhudi vile vile ametoa watu wa Hikma, mkurugenzi Sheikh Kishki na watu msaidizi wake, na vile vile wa Tanzania ambaye ametoa msaada hii. Lakini nimalizie kutoa msaada hii sio nje, ni hapa ndani. Al-Hikma anapata support kwa ndani tu, sio nje. Maana katika nchi yetu watu wa khairi wanapenda khairi, wako watu mbali mbali sana. Naam.
Naam, kama watangazaji kutoka katika nchi ya Burundi tumevutiwa na kile ambacho tunakiona hapa Tanzania, hususan katika taasisi ya Al Hikma Foundation. Tumeona misikiti, tumeona sehemu ambapo watoto wanasoma, tumeona vitu vingi vya Al Hikma Foundation. Tunatamani na kwetu Burundi haya yaweze kufika, tuweze kupata maendeleo kama haya. Je, kuna uwezekano wa taasisi ya Al Hikma Foundation kutoa basi japo semina kwa uchache kwa mashehe zetu kutoka Burundi, ukizingatia Sheikh Zuberi hapa Bizimana amekuwa sasa kama mwenyeji katika nchi ya Tanzania, ili na sisi tuweze kupata maendeleo kama haya, kwa sababu Waislamu wote ni ndugu na wao pia Waislamu wa Burundi wanahitaji kupata maendeleo.
Alhamdulillah, mimi kwanza natoa nasaha mambo kama hivi. Kwanza mtu aweke ikhlas, na mimi sisemi sisi tuna ikhlas, Mungu atajua sisi moyo wetu, lakini awe kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili ya kuonekana au watu amsifu au apate maslaha binafsi. Hii huwezi kufanyikiwa. Kila masala, kila mambo utaweka kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya Waislamu, kwa ajili ya maslaha wa nchi. Maanake hawa watu kama Waislamu, lakini Watanzania wao, umeelewa? Kwanza.
Ikhlas. Ya pili, apatikane watu wako tayari kusimamia kitu. Binadamu kama aweka nia kitu fulani, na wallahi itakuja. Natoa aya moja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati Mungu amshushia wahi, ilikuwa hii ni ngumu kwake. Kivipi? Watu wanaabudu masanamu, kumwambia Mungu mmoja, wamrithi babu kwa babu. Hii masuhulia thaqila, nzito sana. Atafanya nini Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo yake yaende mbele? Yeye peke yake, watu Maka wote ni makafiri mushrikini, na wazee wapo hapa, yeye kijana bado. Akisikiliza Allah Taala amemshushia, ya ayuha almudaththir qum faanzir wa rabbaka fakabbir ya ayuha almuzammil qum al-layla illa qalila. Ameamba asimame sala ya usiku. Mimi nasaha wangu watu wafanye hivi, utegemee Mungu na ikhlasi, wafanye msimamo wa usiku qiyamul layl, ile Mungu amsaidie kazi hii. Yapita kutoa kila unafata mambo khairi, watu wote hawezi kupenda, watu watakuhusudia, hawakuchukia, hata kama wanatumia sababu ya kidini, lakini wanatumia sababu ili kama bazia tu. Sijui umeelewa? Mfano, natoa mfano moja. Wengi wanasema Muasasa Al-Hikma muasasa ya family. Umeelewa? Wanasema hivi, sawa, muasasa wa family sawa, wakati sio sahihi, wadhamini sio al-ahdal, lakini wanaongoza, wanaendesha kazi iko front, ni sisi ambayo juu, lakini wako wengi kusaidia sisi, lakini watu hawaoni matunda anatoa Al-Hikma. Watu Sheikh, unajua vizuri sana, Mtume anasema ikhilafa itakuwa katika Quraish tu. Watu wamekasirika, kwa nini awe katika ghair Quraish ambaye sio Arabu? Ya akhi, hii Allah amepanga subhanahu wa ta'ala. Kama Allah amepanga manabii wengi kutoka katika Bani Israil, na hii mtume mwisho kwa Mwarabu, na hii khilafa kutoka katika Quraish, Mtume akasema hivi sallallahu alaihi wasallam. Sasa ushahidi wangu ikhlasi, juhudi, wala usisikilize maneno ya watu. Yuko watu muthabbitun, kila kufanya kazi umsikiliza, huwezi kusogea mbele. Sijali lengo lako, fanya, jitahidi, Mungu atakujalia mambo itakuwa. Hakuna kitu ngumu, lakini lazima watu Burundi kama kufanya hivi, zibeni masikio.
Naam Sheikh.
Naam, tunakushukuru sana Sheikh wetu.
Naam Sheikh, nilikuwa nataka kutoa tu neno la mwisho tu kama nikizingatia speech ya ndugu yangu rafiki yangu Sheikh Nuruddin Kishki, kapo kaneno ambako alipokazungumza kidogo kamenifurahisha aliposema kwamba na inshallah tunatarajia kwamba ndoa hizi pia zifanyike nje ya nchi. Kwa kweli tulitaraji kwamba inshallah hiyo nje ya nchi Sheikh, bismillah iwe ni Burundi inshallah. Tunamuomba Mwenyezi Mungu.
Inshallah mimi hapa nimekwambia jitahidisheni qiyamul layl.
Naam. Inshallah, inshallah.
Kama unaomba dakika kusujud utakuja sisi mwenyewe hapo inshallah.
Inshallah, inshallah. Barakallahu.
Jazakumullah khair. Mubarak.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi.